Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, Jumanne hii hapa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2020. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikuletee vichwa hivi vya magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumekucha salama kabisa. Tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku nyingine hii hapa njema kabisa, mpenzi mtazamaji, ya Jumanne tarehe 3 mwezi huu wa 3 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya haya magazeti yetu pendwa kabisa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mimi nisikupotezee wakati, nianze kuletea moja kwa moja sasa magazeti yetu haya hapa. Nianze na gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanatuambia Tanzania yajivunia mambo manne Sadiki, CCM yamfungulia milango Membe mwenyewe aeleza kushangazwa akiwa ghaibuni kwamba ukurasa wa pili unaweza ukaikuta hii hapo habari ukaisoma vizuri. Wanakuambia kigogo TAKUKURU amwandikia upya DPP kukiri utakatishaji. Pia anakuambia ACT Wazalendo kujadili tume huru mkutano mkuu. Anakuambia wafungwa wapelekwa shamba la michikichi. Wanakuambia mzee Mwinyi ataja dawa ya rushwa sababu Azam FC kumtimua Cheche. Unaweza kuikuta katika ukurasa wa 32 ukajua sababu ni hipi ambayo wamemtimua huyo Cheche. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, twende katika gazeti la Mwana Spoti, ukurasa wake wa nyuma huu wanatuambia tunaanza upya, Klopp asisitiza mataji matatu sasa. Umeona haya. Twende basi katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Hapo kwanza wanakuambia Chelsea waambiwa wamsajili De Gea kutoka Man United. Gazeti hili hapo la Mwanaspoti wanatuambia hivyo. Tuingie katika gazeti la Uhuru, wanatuambia CCM da kushughulikia mgogoro wa Mabwepande. Pia anakuambia kasi ya JPM katika Sadiki yailetea neema Zimbabwe. Kabisa. Wanakuambia Dr. Bashir wafichua siri mvuto CCM. Nataja utitiri idadi ya viongozi waliong'oka Chadema kujiunga na Chama cha Mapinduzi, asema kwa kasi ya utekelezaji ilani ushindi kwa nafasi ya urais utazidi 80%. Pia anakuambia shilingi bilioni 2.7 za heroin za okolewa. Mapya ya Tanasha na Diamond hayapo, unaweza kuyakuta katika ukurasa wa 21. Wanakuambia CCM, Dr. Bashir huyo anakuambia CCM ni kubwa mno kuliko polisi. Tuna wanachama zaidi ya milioni 10. Kwa takwimu nilizo nazo CCM inabebwa na kazi tunaahidi na tunatekeleza. Katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally. Ukurasa wa nyuma wanatuambia kwamba mapya Tanasha na Diamond, Yanga Sport Club yaipiga hesabu kali Simba. Wanatuambia hapa hizi ndizo rekodi 4 za Samatta. Unaweza ukazicheki hapo mpenzi mtazamaji katika gazeti lako hili hapa la Uhuru. Wanatuambia pia tambo Simba za hamia huko Azam. Gazeti la Mtanzania wanakuambia watoto 3600 wapata udumavu Kisarawe. Morrison Nchimbi mtegoni Taifa. Pia anakuambia waliopewa adhabu CCM wapewa masharti. Dr. Bashiru awapa njia za kufuata. Akana polisi kukibeba chama tawala. Kasi ya maambukizi ya ukimwi kwa vijana inatisha. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo habari. Wanakuambia Meya Iringa hatarini kung'oka. Ukurasa wa 7 pia inapatikana hiyo habari. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma anatuambia J Lo achukia kukosekana kwenye tuzo za Oscar. Boko aiweka Yanga kiporo. Hapo anatuambia Morrison Nchimbi mtegoni uwanja wa Taifa. Gazeti la Nipashe wanatuambia kwamba Tanzania yajivunia mambo manne Sadiki, CCM yamfungulia milango Membe, mwenyewe aeleza kushangazwa akiwa huko ughaibuni. Gazeti hili la Nipashe limejirudia, lakini sio mbaya mpenzi mtazamaji, ndio habari zenyewe hizi za kwenye magazeti. Pia nakwambia kigogo TAKUKURU amwandikia upya DPP kukiri utakatishaji wa fedha, wafungwa kupelekwa shamba la mchikichi huko. Mzee Mwinyi ataja dawa ya rushwa ni nini? Basi unaweza kuingia katika ukurasa wa pili ukakutana na Mzee Mwinyi ukaona hiyo habari. Anakwambia Samatta aeleza alivyoitungua Manchester City sababu Azam FC kumtimua Cheche. Anakuambia Mrundi amrithi ni siku mbili kabla ya kuvaana na Simba Taifa. Pia msemaji Jafari Mangala naye anena haya. Tuende katika gazeti la Habari Leo, wanatuambia barabara ya Morogoro Dodoma ya katika mamia wakwama polini, Bashiru atema Cheche, asema Membe aache kutapatapa abebe msalaba wake. Mali za CCM za bilioni 950 zimerudishwa tayari. Anakwambia atamba CCM haitaomba fedha za kampeni kabisa. Pia anakwambia bodaboda kutumika kutoa elimu ya corona. Haya, wanakwambia Azam yatimua kocha wake. Anakwambia mvua nyingine kubwa kutikisa Afrika Mashariki. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mbio za amani Rwanda Mei 17, ubingwa wa mpa nyondo Guardiola. Anakwambia hapa Azam yatimua kocha wake. Wachezaji Simba ni kiviwango. Sven huyo pia anakuambia hapa Emery aipotezea ambao akili yote iko Simba. Gazeti la Majira wanatuambia nchi za Sadiki za jidhabiti kuimarisha kukuza ajira. Anakuambia wavuvi Ukerewe wakimbia kukwepa ushuru mkubwa. Anakuambia uswati hatutawafumbia macho viongozi wanaotoa ahadi hewa. Waziri Mkuu azindua huduma ya kuchuja damu. Anakuambia CCM yamtaka Membe aache kutapatapa, ni kuhusu kufukuzwa kwake kuhusisha na uraisi. Bashiru asema anahitaji ushauri na saha, amtaka wakutane uwanjani. Anakuambia kigogo TAKUKURU apiga hodi tena kwa DPP. Zitto atangaza mkakati wa kudai tume huru. Katika ukurasa wa nyuma anatuambia Yanga wapa kuiangamiza Mbao leo Taifa. Sawa sawa, kiingilio cha chini Simba Yanga ni 7,000 tu. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakwambia Majaliwa agiza mweka hazina achunguzwe. Meya mwingine Chadema asukiwa zengwe. Anakwambia kichwa cha Samatta chaitikisa Tanzania. CCM ya juta kumtosa Membe. Dr. Bashiru amtaka aombe radhi arejeshwe. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo habari. Wanakwambia hofu ya corona yatisha Uganda huko. Pia nakwambia diwani matatani kutishia kuua kwa maneno. Mbowe azidi kuwasha moto. Zitto afichua siri ziara zake ugaibuni. Katika ukurasa wa nyuma hapo nakwambia Tanasha tamasha la Nandy kuendelea kuchanja mbuga. Katika ukurasa wa nyuma pia anakuambia kichwa cha Samatta chaitikisa Tanzania, mwenyewe afunguka, Mo Dewji amvulia kofia. Sawa sawa. Wanakuambia Yanga Mbao FC kazi ipo leo, Azam FC ya watema Idi Cheche pamoja na Jafar Idi. Ukurasa wa 23 inapatikana kwa vema kabisa hii hapo habari, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Haya hapo magazeti ndio nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa ya Jumanne tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndio unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, libonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema hapa hapa. Asante sana kwa kuwa na mimi mpenzi mtazamaji, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema.